Vitambulisho vya Taifa vina umuhimu mkubwa sana kwa wananchi kwa sababu ndio nyaraka ambayo inamtambulisha mtu kwamba ni nani, yuko wapi, anafanya nini na anamiliki nini. Kwa hiyo kwa kuwa na kitambulisho hicho kinamwezesha kupata huduma mbalimbali katika za kiuchumi, za kijamii, zikiwemo kwa mfano mathalan hivi sasa unaambiwa unapotaka kusajili line ya simu lazima uwe na kitambulisho cha taifa. Unapotaka kwenda kufungua kampuni ni lazima utumie kitambulisho cha taifa. Unapotaka kupata namba ya utambulisho wa mlipa kodi TRA ni lazima uwe na kitambulisho cha taifa. Ukitaka kumiliki ardhi ni lazima uwe na kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo ukiangalia tu hayo maeneo machache niliyotaja, inaonyesha kwamba kitambulisho cha taifa ni nyaraka muhimu sana ya utambulisho kwa mtu. Na hivi sasa vile vile tunaendelea kutoa namba za utambulisho. Hata kama kabla hujapata kitambulisho cha taifa kwa maana ya kadi, unaweza ukapata namba ya utambulisho ambayo ni maarufu kwa jina la NIN. Kwa hiyo ukiwa na namba ile unaweza ukatambulika na kuweza kupata huduma mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Labda niseme kwamba si uvivu, lakini labda mara kwanza wananchi walikuwa hawaoni kwamba wanakitumiaje kitambulisho. Kwa sasa hivi naona kama swala la uvivu halipo, kwa sababu pamekuwepo na msukumo wa kuja kuchukua vitambulisho baada ya kuonekana kwamba ili usajili kwa mfano SIM card, line ya simu, lazima uwe na kitambulisho cha taifa. Na ujue kwamba SIM card au ile simu ya mtu, pamoja ukiacha kwamba ni chombo cha mawasiliano, vile vile ndo kama akaunti ya mtu ya benki, kwamba anaweka fedha kwenye, kuna majina mengi mengi ya TTCL wanao na jina lake, Vodacom wana jina lake, mitandao yote ya simu, Airtel wana jina lake, Tigo wana jina lake, wanatumia kwenye kutaja namna wanavyofanya miamala ya fedha. Kwa hiyo miamala ya fedha yote inafanyika siku hizi watu kwenye simu, hata kama ni benki, watu wanafanya sim banking, wanatumia namna ambavyo wanatoa fedha kwenye akaunti ya benki unazihamishia kwenye simu. Na hiyo inakuwa inapunguza usumbufu kwa mwenye akaunti kwenda kwenye foleni ya mabenki. Kwa hiyo unaona kwamba kuwepo kwa msukumo sasa kumesaidia sana watu wengi kuja kutafuta vitambulisho vya taifa. Na kama nilivyotaja, siku hizi huwezi kumiliki kampuni bila kuwa na kitambulisho cha taifa. Kwa sasa unaona kwamba ule delay mara kwanza ukaona sasa ninacho na kifanyia nini? Sina, na tofauti gani ambayo uko nacho. Kwa hiyo sasa kila mmoja sasa hivi anaona kwamba matumizi yanapokwenda, kwa hiyo imekuwa ni push factor ya kuwafanya watu waje kuvitafuta vitambulisho vya taifa. Kwa hiyo uvivu huo unaosema kwamba ulikuwepo unakwisha wenyewe. Na sasa hivi ukiangalia hata kwenye vituo, na watu wengi wanakuja kwa wingi kutafuta vitambulisho ili waweze kupata either namba ya kitambulisho au kitambulisho cha taifa chenyewe. Ili uweze kupata kitambulisho cha taifa kuna vielelezo mbalimbali vya kuthibitisha makazi, uraia na umri. Hivyo vitu ni pamoja na cheti cha kuzaliwa, unatakiwa uwe na kitambulisho cha kupigia kura, pasi ya kusafiria kama mtu anayo, leseni ya udereva kama mtu anayo, lakini vile vile kitambulisho cha Mzanzibari mkazi kama mtu ni mwenyeji wa Zanzibar. Lakini vile vile tunahitaji vyeti vya elimu kwa maana ya kuanzia elimu ya msingi, sekondari na kuendelea. Vile vile tunahitaji nyaraka ambazo zinathibitisha kwa mfano vya mfumo wa hifadhi ya jamii. Kwa mfano sasa hivi imeunganishwa, kuna SF, PPF kabla ya pamoja kwamba zimeunganishwa, lakini hiyo inayotusaidia sisi kuweza kujua kwamba huyu mtu ni nani na yuko wapi, na TIN number kama mtu anakuwa nayo. Kwa hiyo hivyo ni kati ya viambatanisho muhimu ambavyo tunavihitaji vya kuweza kujiridhisha kwamba huyu mtu ndiye anadai kuwa ndiye. Zoezi la usajili wa vitambulisho vya taifa ni endelevu, kwa sababu kila siku mtu anafikisha miaka 18. Lakini kuna wakati ambapo watu tunapanga kwa mfano usajili wa watu wengi katika eneo fulani. Hilo ni watu walipanga kulingana na wingi wa watu ambao wako kwenye eneo husika. Lakini itafahamike kwamba kila siku watu wanafikisha miaka 18. Na NIDA imejipanga, ina ofisi kwenye kila wilaya kuhakikisha kwamba watu wanapofikisha umri huo waende kwenye ofisi zetu za wilaya, sio kuja makao makuu. Kila wilaya nchi nzima Tanzania bara na visiwani tuna ofisi. Kwa hiyo tunawakaribisha waweze kufika kwenye ofisi zetu tunapofikisha miaka 18, au anapopoteza kitambulisho au anapotaka kubadilisha taarifa zake kwenye mfumo, akifika pale atapata hizo huduma zote. Ni kweli ni vizuri kuwa na cheti cha kuzaliwa ili kuweza kuthibitisha kwamba huyu mtu ana umri anaodai kuwa yuko nao na amezaliwa hapa nchini. Lakini kama kabisa labda mtu hana kabisa na tumeangalia kwamba na umri wake nao lazima tuangalie, kwa sababu kama mtu amezaliwa miaka 1910 na kitu, nadhani mfumo uko hujakaa vizuri wa vyeti vya kuzaliwa, au miaka 20 au 30, Tunakuwa tunazingatia. Lakini hao wengine ambao wamezaliwa hivi karibuni ni vizuri kuwa na hizi nyaraka ili waweze kuja kutambuliwa. Lakini kama hana, nimezitaja nyaraka nyingi ziko ambazo zinaweza zikasaidia kuthibitisha kwamba huyu mtu ndiye anadai kuwa huyu ni Grace au huyu ni Thomas. Mimi nawasihi wananchi wajitokeze kwa wakati kuja kujisajili ili wapate vitambulisho na namba ya utambulisho ili tuweze kufikia maelekezo au maelekezo yaliyotolewa na Rais wetu Dr. John Magufuli kwamba kufikia Desemba 31 watu wote miaka 18 ambao wanamiliki simu wawe na vitambulisho vya taifa na au namba ya utambulisho ili waweze kuhudumiwa kwa wakati. Kwa hiyo tuko tunatekeleza hilo, ofisi zetu ziko wazi, tumejipanga, tunafanya kazi usiku na mchana wa uzalishaji wa namba na vitambulisho ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata hizo namba na wanasajili laini zao za simu na wanatumia simu zao kadri inavyotakiwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.